Kusema kweli sijachukua miraba, lakini najua na miraba yangu mingi sana ipo kule.
Mikopo, tuseme mikopo.
Mikopo, yes, mikopo sijachukua bado, nitachukua mwakani. Nitachukua mwakani. Kwa mikopo nitachukua mwakani Mungu akipenda, lakini najua na deserve kuchukua mikopo kwa sababu tayari nina vigezo vyote vya kuchukua mikopo. Na uzuri kwamba wabidi wasanii watufanyie favor kwamba kwa sababu sisi ni wasanii wajue namna gani wa kutuweka kwenye mstari sahihi ili tupate mikopo kwa urahisi, sio paka tuweke gari au tuweke wengine. Tuna magari, tuna nyumba, tuna chumba za kupanga, tutaweka nini? Lawama hizi. Unajua vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kwa ule mfumo wa kuipeleka benki, wewe unaona sio sahihi au ni sahihi?
Na wasi mimi ni sahihi kwa upande mwingine ni sahihi kwa sababu ina maana miraba kama inaingia kule inakuwa ni rahisi kwenda kuepuka ule usumbufu, sisi subiri Jumatatu, Juma ngapi, Juma ngapi. Unajua ukianza kwa benki pale kama una cheki yako na TIN number, vigezo unavyo, unachukua mpunga wako. Tofauti kwamba nimuone si niende wapi wapi, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa at least kidogo kwa benki unaweza ukakata nyumbani ukadraw kupitia simu benki, unajua. Ni kitu ambacho sio complicated sana.
Na producers, kuna baadhi ya producers ambao wamechukua hiyo mikopo.
Nilikuwepo kwenye ile nani yao ya BASATA ilivyokuwa na nini kwenye nini. Unaona waliochukua wengi walikuwa ni waigizaji na sijaona producer ambaye kachukua mikopo. Mimi hajachukua. Wengi walikuwa ni kina waigizaji, kina nani, Irene Uwoya, kina nani ndio walikuwa wamechukua sana. Kwa upande wa producer sijaona, kwa upande pia wa wasanii walikuwepo baadhi. Lakini
Producers labda mjajitokeza.
mimi nahisi pia ni hicho kitu kama tulijiweka nyuma, tunaona sasa huenda tulijiweka nyuma sana, ndio maana hatujajitokeza. Ila nahisi tungejitokeza tungechukua mikopo kwa sababu ilikuwa ni kwa kila mtu na budget ilikuwa kubwa sana kwa ajili ya kusupport wasanii.